Nyie mnaojifanya sijui mmepinda, sijui ndo mna midomo, mnajua kutukana, sijui tutafanya hivi, tutafanya hivi. Sikilizeni tuambieni kitu. Mje taratibu, mje mna akili timamu. Nchi mmekuta ina utulivu, ina amani, msijifanye nyie ndo mtaka muige sijui Nepal huko mpoteze maisha ya watu, wafe watu wengine kwa manufaa ya watu wengine, waumie watu wengine kwa manufaa ya watu wengine, mkome. Saizi Watanzania wameamka, hamna kufanya huo upumbavu. Sijui mnanielewa? Hakuna kufanya huo upumbavu. Mnataka njoeni na nyie. Pelekeni familia zenu pale, familia zenu ziko salama, mnaumiza watoto wa wenzenu. Sasa tunawaambiaje? Watanzania tuko ndani kwetu, tumejaza stock zetu, tunakula, tunakunywa, tunasherehekea uhuru tukiwepo ndani kwetu. Tukitoka ni kesho kwenda makazini kwetu. Hatuwezi kufanya machafuko, hatuwezi kugombana kama makongo, hatuwezi kukimbia kama wakimbizi. Amani ni nzuri na ndio maana watu wanatafuta amani. Kuna nchi watu wanakimbia kila siku, wanabeba mabegi mgongoni na watoto mgongoni, wanatafuta amani. Hatutaki yale mabomu, hatutaki marisasi, hatutaki bubu. Msituletee sisi mavita kwa ajili ya manufaa ya watu wengine, manufaa ya nchi nyingine, manufaa ya mabeberu. Kama kuna kitu tunakidai kwa serikali zetu, tutafuata utaratibu mzuri. Msituletee makasiriko, na nyie mnaofuatafuata mkumbo mnakaa kutukana, tukaneni, lakini amani ni bora. Tanzania salama, Tanzania nzuri, Tanzania salama. Hatuwezi kupoteza ndugu zetu, hatuwezi kuumia eti kisa kuna watu wanataka tufanye hivyo kitu. Na nyie mnafuata tu mikumbo kunya kwa tembo. Sijui yeah. Wengine mnaishi kwenye comment kufuatana na mkumbo wa comment, huyo amecomment nini, ukiona mwingine amecomment matusi na wewe unafuata papo matusi. Haya tuumizi, kinachotuumiza sisi ni kukosa amani. Tukikosa amani ndio tutaumia. Tukianza kukimbizana humu ndani hapashikiki, hatuna pa kuenda, ndio tutaumia. Lakini matusi hayaumi, hayawashi, hayatekenyi, hayakeli. Mtatukana, lakini tunalinda amani yetu, tunalinda uhai wa ndugu zetu, tunalinda nini? Hakuna familia mtu ambaye anahamasisha au mtu ambaye yuko mbali au watu ambao wanataka kula yao kuwatengenezea matumbo. Hakuna ambaye familia yake iliumia. Walioumia ni watoto wa mbwa, watoto wa maskini kama mimi. Kwa hiyo sisi maskini ndio tuumie wenyewe, wengine mkalishe kengele zenu huko.